Sitisho la mapigano huko Gaza limeanza rasmi kulingana na taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu wa Israel. Sitisho hilo lilianza saa 5:15 asubuhi ya leo baada ya kucheleweshwa kwa takriban saa 3. Awali, Hamas ilitaja sababu za kiufundi kwa kuchelewa kutuma majina ya mateka watatu waliopaswa kuachiliwa kwa Israel. Ingawa muda wa awali wa kuanza kwa sitisho hilo ulikuwa ni saa 2:30 asubuhi, mashambulizi ya anga ya Israel yaliendelea na kuua Wapalestina wasiopungua 13 na kuwajeruhi wengine 30 kulingana na maafisa wa hospitali na ulinzi wa kiraia. Kati ya waliouawa, watu 6 walipoteza maisha katika eneo la Al-Shaf mashariki mwa jiji la Gaza, watatu kaskazini mwa Gaza na mmoja katika mji wa Rafa, kulingana na taarifa za hospitali ya Al-Ahli Baptist na maafisa wa ulinzi wa kiraia. Mashambulizi hayo yanaendelea katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza, hususan jiji la Gaza na kaskazini, alisema Mahmoud Basal, msemaji wa ulinzi wa kiraia Gaza, huku mashambulizi yakiendelea licha ya matarajio ya sitisho. Baadaye Hamas ilitoa majina ya mateka watatu wa Kiyahudi waliopaswa kuachiliwa Jumapili, kulingana na taarifa ya Abu Obaida, msemaji wa kikundi cha kijeshi cha Hamas. Hata hivyo, maafisa wa Israel walikuwa wamesema awali kuwa sitisho la mapigano halitofanyika hadi majina hayo yatakapopokelewa. Kufikia mchana, afisa mwandamizi wa Israel alithibitisha kuwa orodha ya mateka imepokelewa, ingawa serikali ya Israel haikuwa imetoa tangazo rasmi. Kucheleweshwa kwa utekelezaji wa sitisho la mapigano kunaonyesha hali tete na nyeti ya migogoro Gaza, ambapo ghasia zinazoendelea zimekuwa zikiathiri vibaya raia hata wakati juhudi za kupunguza mzozo zikiendelea. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.